Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeambiwa sina amani, nimeambiwa lazima niseme.
Ndio.
Fungua Wafilipi sura 5 mstari wa 3. Sijui una
Na
Wafilipi sura 5 mstari wa 3, sijui unasemaje kwa sababu nilikuwa nafungua nataka kusoma afu ukaja ukachukua Biblia.
Wafilipi sura ya ngapi?
Ya 5 mstari wa 3.
Ya tatu.
Ya 5 mstari wa 3.
Subiri, hilo neno umelisikia au umefanyaje?
Nimelisikia nilipokaa pale lakini sijui linasemaje. Na nilipotaka kufungua pale ukaja ukachukua Biblia na
Ukachukua Biblia. Angalia huyu amepewa andiko Wafilipi sura ya 5 mstari wa 3, si ndio? Tusomee hilo andiko. Halipo. Wafilipi 5:3 mstari wa 5. Mwisho wa nne. Hakuna 3 mstari wa 5.
Filipi 5:3 mstari wa 5 unasema, nalikataliwa siku ya nane.
Haleluya. Na alikataliwa
Ya nane.
siku ya 8.
Ni mtu wa taifa la Israeli. Ni mtu wa taifa la Israeli,
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini.
wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania.
Sasa sikiliza, no, hata usiende mbali. Maana yake huyu mtu alikataliwa, ila ni kabila la Israeli. Ila ni mtu aliyebarikiwa. Unaweza mkataa mtu aliyebarikiwa. Hujaelewa bado. Huyu maana yake huyu alikataliwa. Iko hivi, sikiliza. Ukisikia tu kitu unapewa kama kitu, unapewa andiko. Shetani huja kuvuruga ile mstari. Lakini kazana tu kuangalia huu mstari wasemaje. Ndio maana angalia, anasema Wafilipi 3:5, 5:3, 5:3 haipo. Si ndio? Kuna 3:5. Rudia tena, anasema.
Nalitahiriwa siku ya nane.
Anasema nalitahiriwa au nikataliwa?
Nalitahiriwa. Nalitahiriwa siku ya nane.
Ndio.
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania.
Ni mtu wa taifa la Israeli. Halafu
Kwa habari ya kwa kuishika Torati ni Farisayo.
Ni Farisayo. Endelea tena. Imeisha. Anasema alitahiriwa siku ya ngapi?
Ya nane.
Siku ya 8. Nani anajua maana kutahiriwa kibiblia? Au kiroho basi? Mko wengi? Wako wengi. Okay, sawa. Kwa ufupi, mami, hata wakati nakuombea mimi niliona ulikataliwa. Kuna watu walikataa. Nakwambia kweli kabisa. Lakini walikuwa wanakataa dhahabu. Dhahabu ndani yako kuna dhahabu. Sawa. Ni binti mdogo ambaye utakuwa na uwezo. Uliona nini wewe?
Kulikuwa na ukumbi wa watu wengi, nikaambiwa niseme neno ili watu wale wapate kupona.
Useme neno watu wapone.
Ndio. Nikaelekezwa hapa, nikamgusa yule mama.
Yule mama.
Nikaambiwa nimwambie kwamba masikitiko yake Mungu ameyabeba. Masikitiko yake Mungu ameyabeba.
Ameyachukua. Sikiliza, maanake huyu ni dhahabu iliyokataliwa. Anasema alitahiriwa siku ya 8. Maanake akiwa mdogo. Akiwa mdogo alifanya upya. Na huduma yako itakuwa kubwa tu. Sio ndogo, kubwa. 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 Ndio maana shetani anaweza ona kilichomo ndani yako hata ukiwa mdogo. Na ile andiko inaweza kuwa halisi siku ya 8. Mwanangu, neema iko juu yako. Na huyo mtu masikitiko yake Yesu ameyachukua. Mami, saidie. Linda sana.
Shangaa anasema sasa akiwa mtumishi itakuwaje sasa? Unafikiri sisi tutakuwa salama? Nasikia sauti nasema hivi. Mchungaji, mbona unakazana tu mpaka napiga na msumari iwe halisi? Yaani iwe kweli. Sisi je, tutakuwa salama akiwa mtumishi? Kuna vitu vitaharibika kwetu. Hivyo vitu viharibike visiharibike?
Viharibike kwa jina la Yesu.
Viharibike. Haki ya mwenye haki itakuwa nini?
Itakuwa juu yake.
Itakuwa juu yake. Uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
Itakuwa juu yake.
Sasa kuna mtu hapo anakataa. Anasema haiwezekani. Tunajua ni kweli, ni halisi. Na ni kweli tangu akiwa mdogo sisi tulimchagua. Ndio maana hilo andiko. Ndio mtumishi wenyewe huyo. Ndio maana kweli akiwa mdogo. Na ndio maana ogopa sana mtu akichaguliwa akiwa mdogo. Akiwa mdogo. Mizimu ina target naye. Mungu naye anampigia mahesabu huyo wangu. Huyo wangu. Nyie tu mtumishi, lakini wakati ukifika. Na huo ndio wakati umefika. Lakini sasa hapa nasikia sauti ikiniambia huyu akiyakubali hao maono aliyoona, sisi huku tunaharibikiwa vibaya mno. Ndio maana ukifanikiwa kuna watu watafanikiwa. Koma wako tu na mawe. Pu pu pu. Halafu ule mwembe unasema, jamani nyie watoto nimewafanya nini? Tatizo sio mmetufanya nini? Kuna vitu umebeba ndio tunavitaka hivyo. Unaona mambo hayo wanatungua tu. Pu, pu. Majani yanadondoka, mwembe unalia, jamani. Jamani. Nyie watoto mmevaa nguo nyeupe, nimewafanya nini? Tatizo ulivyobeba hivyo tunataka. Sema amen. Mtu alicho nacho. Na huyu mtu agano lake ni kubwa sana. Ndio maana tangu akiwa mdogo. I say anakuwa huru.
Amen.
Nyota yake inarudi kwake mwenyewe.
Amen.
Hatima yake inarudi kwake mwenyewe.
Amen.
Sema amen. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Mabinti mpo? Oh. Angalia, kuna vitu anaviona hapo. Yaani anaviona katika ulimwengu wa roho. Na hivyo vitu vinamwambia hivi, wewe mbona unatufanyia haya? Tulikuamini ukiwa mdogo umebadilika. Tulikuamini ukiwa mdogo umebadilika. Unaowaona usiwaone. Usiwaone. Usiwaone tena. Watu wote sema fire. Sema tena moto. Sema tena moto. Sema tena fire. Sema tena fire. Jamani, kuanzia leo namtangazia uhuru. Uhuru. Namtangazia kwenda mahali pake. Lala usingizi mzito. Lala usingizi mzito. Mwache lale hapo.